Ni nyumbani kwa Daktari Lumbi wa M'nabea mwenye miaka yapata 44 hivi, ambaye hali yake ya ulemavu ilitokana na ajali ya barabarani. Wakati wa ajali hiyo alikuwa ni msimamizi katika idara ya famasia katika shirika la ndege la Kenya Airways. Lumbi alijiunga na Kenya Airways mwaka wa 2001 kabla ya ajali hiyo katika barabara ya kuelekea mjini Thika, eneo la baada ya mzunguko wa Roysambu.
Nikitemka ile mteremko kwenda towards Githurai 45, ndio dereva mwingine pia kwa barabara kanipata, lakini alikuwa anaenda mwendo wa kasi sana.
Aliyekuwa akiendesha gari lililomgonga alisemekana kuwa alikuwa ni mlevi chakari kiasi cha kukosa kulidhibiti gari lake na kuligonga gari la Lumbi ubavuni likabingiria. Wa leo Lumbi anakumbukia juhudi zake za kutaka kuliregesha gari lake barabarani asipoteze mwelekeo bila mafanikio.
Nilikuwa nimefunga mshipi, lakini ile kuipinduka mara mingi mpaka gari injini yenyewe ikalalia, ikawa sasa nimefinywa ndani.
Alipopata fahamu alijikuta amelazwa katika hospitali ya kibinafsi ya Nairobi.
Nilikuwa na kiu mingi sana. Sasa katikati ya kupewa maji nauliza miguu yangu mbona iko wapi? Mikono sisikii, ilikatika nini? Ni ajali. Ndio wakaniambia hapana, uko sawa. Lakini wananiinulia mkono naonyeshwa, nainuliwa mguu naonyeshwa, lakini sisikii.
Licha ya mshtuko aliyopata, hakuwa na budi bali kuikubali hali hiyo. Kazi na mipango yote aliyokuwa nayo akaitumbukiza katika kaburi la sahau, kwani sasa alikuwa kama kazaliwa upya. Maisha ilimbidi ayakabili katika hali ya kitofauti. Gharama ya hospitali ilizidi shilingi milioni 2, na hapo taswira ikajiri. Je, angalikuwa hakuajiriwa na kampuni yenye uwezo wa kumudu gharama ya hospitali ingekuwaje? Kwani maelfu ya Wakenya wanaolemazwa katika ajali za barabarani huwa hawana nafasi. Hili sasa ndilo gari lake analotumia sana. Lilimgharimu kitita cha shilingi milioni 1.2. Na la ziada ananielezea kuwa yeye huhitaji angaa 100,000 kila mwezi kwa matibabu ya kumwezesha kuona nafuu kila uchao.
Kwa sababu pale nimeumia uti wa mgongo ni karibu sana, ni juu kabisa kwa shingo hapa.
Kwake yeye jamii yake ndiyo iliyompa motisha ya kuendelea na maisha. Ana mke na watoto watatu ambao asingaliwalea asingejipiga moyo konde. Ana biashara ya duka la famasia jijini Nairobi katika barabara ya biashara.
Nilionelea nikatae nitandikwe kwa mchanga. Nikikubali, familia yangu ilikuwa kidogo wakati huo, walikuwa wachanga. Mtoto wangu wa kwanza wakati huo alikuwa class 5.
Mara ya kwanza sikuelewa, lakini mama yetu alikuja akatueleza nini ilikuwa imefanyika, alafu tukaenda hospitali kuwa tunamuona.
Kaona kama sitang'ang'ana mimi nitaenda na hao wanifuate.
Hata hivyo, zipo changamoto za kila uchao anazokumbana nazo.
Society has not accepted that the disabled people au walemavu wana uwezo wa kufanya contribution yoyote ile kwa society. Na ile makosa wananchi tunafanya ni kufikiria yule mlemavu ni mgonjwa. Mimi sio mgonjwa Mudibo. Niliumia, ni mwili yangu umeumia. Mimi sijaumia. Akili yangu timamu. Niulize.
Ni katika eneo la Roysambu, barabara kuelekea mjini Thika, mahali ambapo Daktari Lumbi alipata ajali tarehe 20 mwezi wa 6 mwaka 2003, ajali iliyomlemaza. Lakini licha ya hayo, daktari hakuangalia nyuma, amezidi kunawiri katika biashara. Na iwapo unapitia hali kama hii, anasihi sahau yaliyopita, ganga yajayo. Usiutazame ulemavu wako, bali tumia nguvu ulizosalia nazo katika kujiendeleza kimaisha. Kenya inakuhitaji. Zawadi Mdibo, KTN, Nairobi.